Tukiwa tupo katika maeneo ya Mnazi Mmoja ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi leo limeshiriki katika zoezi la usafi katika mkoa wa Mjini Magharibi kupitia maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuona umuhimu huo ni jambo la kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuhakikisha kwamba tunaweka mji wetu safi. Mbali na yote hayo, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi lina majukumu makubwa ya malezi ya vijana ambao hawa hujifunza stadi mbalimbali za kazi. Sambamba na hayo, Jeshi la Kujenga Uchumi hushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa ikiwemo usafi. Na leo hii tunaye afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Afande Kanal Makame Abdallah Daima, ataenda kutueleza kwa uchache tu ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi linashiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Lakini leo hii tunashuhudia Jeshi la Kujenga Uchumi hili likifanya usafi katika maeneo tofauti ya mji wa Zanzibar, na hapa tunaye afande ambaye yeye kwa mwenyewe binafsi ameweza kufanya usafi, lakini akisimamia wapiganaji na vijana hawa katika usafi huu. Hebu tuende kumsikiliza afande akitueleza ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi linaendelea na usafi katika maeneo ya mji wa Zanzibar.
Kwanza kama ulivyosema, jukumu la Jeshi la Kujenga Uchumi ni kulea malezi ya vijana na pia na vile vile kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Na katika hatua hiyo basi, kwanza kumuunga mkono Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuweka usafi wa majiji yetu yote, na tukianzia manispaa ya mjini hii, hili ni jukumu letu. Kwanza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na vile vile kama vijana na jeshi, ni wakati wa amani, kazi yake kubwa ni kusaidia taifa letu katika kazi za jamii kama hizi. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Uchumi muda wote likitakiwa kufanya kazi hizi na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutafanya kazi hii kwa umahiri na kwa umakini mkubwa ili kuliweka jiji letu safi na taifa letu kwa ujumla. Miundombinu Mheshimiwa Rais anatujengea, miundombinu hiyo haitokaa vizuri bila usafi, na vile vile usafi ni afya. Tukumbuke kuwa bila usafi, yani maradhi yataendelea kwenye taifa letu. Kwa hiyo kuepuka hayo, lazima tufanye jukumu hili, jukumu letu kama tukiagizwa na serikali na sisi wenyewe kama Jeshi la Kujenga Uchumi, pindipo tutapangiwa na serikali yetu muda wowote, tutafanya kazi hii kwa umakini na umahiri mkubwa kuliweka jiji letu safi na Zanzibar kwa ujumla.
Afande, labda unalizungumziaje swala la usafi katika jamii ya kawaida, kwa sababu Zanzibar ni eneo zuri sana la kufanya usafi hasa mji wetu huu, lakini kwa upande wa wananchi unawaambia nini katika kudumisha hali ya usafi visiwani Zanzibar?
Mimi kubwa nawasisitiza wananchi, usafi kwanza ni tabia, alafu usafi ni afya. Alafu vile vile jiji letu hili tukumbuke ni jiji la kiutalii. Kwa hiyo lazima mtu yeyote au mwananchi yeyote anayetoka nchi za nje akishuka hapa ajue hili ni jiji la utalii ambalo limepangwa na liko safi muda wote. Kwanza kwa afya zetu, halafu kwa mazingira. Mazingira yetu lazima tuweke usafi muda wote, na wasi wananchi, hii kazi iwe endelevu ya kusafisha jiji letu na Zanzibar nzima kwa ujumla wake.
Mtazamaji, tumemsikia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akitueleza kwa uchache basi ni kwa kiasi gani nchi yetu inapaswa kuwa katika hali ya usafi. Lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi limeshiriki 100% kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi muda wote. Na tumeweza kuona katika miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile dhana ya kuitegemea serikali katika suala zima la ajira. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likishiriki shughuli mbalimbali za kitaifa ikiwa ni miongoni mwa ujenzi wa miradi mbalimbali. Labda afande, kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi, mbali na malezi ya vijana, lakini sasa tunaitumia fursa ya kushiriki katika shughuli za ujenzi wa miradi mbalimbali. Kwa upande wa pili unalizungumziaje?
Kama nilivyosema awali, Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na malezi ya vijana na kuwajengea uwezo vijana, pia jeshi hili linatumiwa na serikali yetu ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar kwanza kujenga miundombinu.
Tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais, tumeaminiwa na serikali hii na tutaendelea kujenga. Tumejenga madarasa, sasa hivi tunajenga masoko. Kwa hiyo tuko tayari kulijenga taifa letu kwa muda wote ambao serikali yetu inatuhitaji, na ndo kazi yetu, ndo kazi ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tujenge uchumi, vile vile tujenge miundombinu. Kazi za askari wakati wa amani, kazi zake ni kujenga taifa na kujenga uchumi wetu ili upande juu zaidi.
Asante sana, nikushukuru afande.
Nakushukuru sana.
Kama tulivyomsikia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akieleza kwa kina majukumu mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, mwisho akamalizia kwanza katika kipindi hichi cha amani ni jukumu la Jeshi la Kujenga Uchumi kujenga maendeleo ya nchi. Bado tupo katika kumsupport Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha tunailetea maendeleo nchi yetu kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi. Tumeweza kumsikia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Afande Kanali Makame Abdallah Daima, akitueleza kwa uchache ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi linavyoshiriki shughuli mbalimbali za kitaifa ikiwemo usafi. Lakini leo hii tumebahatika kuongea na mmoja ya vijana hao wa ujenzi wa taifa aliyebahatika ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, na yeye tuende kumsikiliza kwa uchache akijitambulisha na pia akitueleza je, kalipokea vipi suala la usafi kama yeye kijana wa ujenzi wa taifa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi.
Kwa majina naitwa Abubakar Mbaruk Bakar, natokea kambi ya Upenja JKU. Mimi ni kijana wa kujenga taifa na najivunia mambo mengi kwenye JKU. Tumejivunia kwenye swala la kilimo, ufugaji, uvuvi. Najivunia sana kutoka Upenja kwa sababu maafande wetu wanatufunza mengi sana, na nawapa pongezi sana kwa hilo wanalolifanya. Tunashukuru leo tumekuja katika usafi hapa Mnazi Mmoja. Naipongeza sana JKU kwa kutuleta hapa kushirikiana na wenzetu kufanya usafi huu, kwa sababu tunashiriki katika function tofauti tofauti. Kwenye hili tunajivunia. Tunaipongeza sana makao makuu kwa kutualika sisi vijana wa Upenja kuja mjini. Tumefurahia hili kwa sababu tunapata mashirikiano na kambi nyingine na raia kwa ujumla. Kwa upande wa usafi, tuwashauri sana raia waweke usafi sana humu njiani mwetu tunamopita, kwa sababu tunatumia sote. Hata hapa tunapatumia pia, kwa sababu hata hapa tunapatumia kwa shughuli zetu tofauti tofauti, ikiwa ni function za kiserikali na za binafsi na michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo tushirikiane kuweka usafi katika eneo hili na maeneo mengine, kwa sababu yote tunatumia ni mazingira. Tunahitajika kuwa na usafi sehemu zote, kwa sababu mazingira ni usafi. Tunafurahia hili, tunawashauri wenzetu wote wawe pamoja nasi, kuungana na sisi, tushirikiane kwa pamoja. Nawashauri sana vijana wajitolee kuja huku, kwa sababu ukija huku unafundishwa heshima, nidhamu, na pia unaondokana na mambo mingi mitaani, kukaa kwenye vigenge, kufanya uhuni, hususan kushiriki mambo ya vilevi, wizi. Tunawashauri wenzetu waje sana huku kwa sababu wanapata heshima na nidhamu kwenye hili. Na tunashauri na wazee pia wajitolee kuachia watoto wao waje kujenga taifa ili wapate nidhamu na heshima.
Asante sana mtazamaji, tumemsikia mmoja ya vijana wa ujenzi wa taifa akieleza kwa uchache tu, lakini ni maneno yaliyoenda shule, nikiwa na maana kwamba amejengwa uwezo na Jeshi la Kujenga Uchumi kuhakikisha kwamba jeshi hili la kujenga uchumi linaenda sambamba na azma yake ya malezi ya vijana wa kujitolea ambao hao hushiriki katika shughuli mbalimbali kama vile usafi wa mazingira, lakini ukimbizaji wa mbio za mwenge pamoja na sherehe mbalimbali zikiwemo za mapinduzi. Tuone kwamba katika kuitumia fursa hii ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni fursa kumleta kijana wako ili aweze kufunzwa stadi mbalimbali za kazi, lakini na kuweza kuwa mzalendo wa nchi yake. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.